Bandari tulikusudia kwa nia nzuri, lakini mruhusu sasa, ninazo taarifa za kutosha namna ambavyo wewe umesema kuhusu kodi, lakini huku ndo kumekuwa uchochoro wa kupitisha bidhaa zinazokosa ushindani na zinazozalishwa hapa. Kwa hiyo hilo nalifuatilia, lakini na nyie wenyewe mnaofanya na kutumia bandari hiyo ya huku Mbweni mshirikiane na serikali na vyombo vyote, kwa sababu kuna watu wanaleta mafuta hawataki kulipa kodi, wanapitisha bidhaa hawataki kulipa kodi. Wewe umekuwa mwazi kwamba kodi unaielewa. Kwa hiyo kwa wale wanaotumia hiyo bandari pia nitakuja. Nilikuwa nimepanga tu nije nifanye kwa kushtukiza, kwa sababu ninazo taarifa na tunaendelea kufuatilia pamoja na nia nzuri ya serikali, lakini muonyeshe na kutoa ushirikiano kwa watu wote wanaokopa kulipa kodi. Mlipe kodi, tuache vitu vya magendo. Kwa hiyo hilo tumelipokea, lakini na nyie mtoe ushirikiano wa jambo hilo. Sasa mengine haya yameelezwa, nirudi alichosema diwani. Kwanza nataka niwahakikishie Mtambalike, mimi namjua, mmepata diwani mzuri, anafuatilia. Nyie hamwezi kujua, ni msumbufu huyu kwa niaba yenu, kila maeneo anafuatilia. Hamwezi kujiuliza. Leo tu nimekuja kukagua miradi ya barabara ya zaidi ya bilioni 21 ameshawishi na inajengwa huko kwenu Mbweni, ambako kulikuwa na matatizo makubwa. Mbweni ilikuwa na tatizo toka zamani. Mimi mwenzenu nilikuwa mwenyekiti wa kata ya Kawe, nilikuwa mwenyekiti wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo nalijua Mbweni, naijua wote, si katibu kata wa Mbweni, kuanzia ule mzee Mbonde namjua aliyekuwa diwani, ukienda hapo Bunju na wajua wote eh? Kwa hiyo sisi tulifika mahali hatukuwa na mipango mizuri, maeneo hatukuweza kuweka maeneo mengi ya jamii ikiwemo shule na masoko na maeneo ya kuzikana. Huyu kijana ndo ameanza kufuatilia tupate maeneo haya, piga makofi kwake. Kwa hiyo tatizo lilikuwepo. Kwa hiyo leo Mbweni inakuwa, mimi nimekuja kutatua mgogoro hapo hivi kwa Somji ni wapi? Nikielekeza ni wapi? Maana mmenipoteza, yani naangalia ni wapi huku eh. Tulienda kwa Somji pale, tumeenda kutatua ule mgogoro, lakini hoja yake kubwa, nataka kituo cha afya, nataka shule, nataka soko. Hayo ndo anayopigania kila pakitokea eneo, yeye hayo mambo ndio anayopigania. Mnyonge mnyongeni haki yake, lakini hiyo methali imepitwa na wakati. Hivi ukishanyongwa haki unaipata wapi? Ndio maana tunamwambia sasa hivi tunampa hizo sifa. Kwa hiyo mpeni ushirikiano. Tulikishakosea kosea huko nyuma, hatukuwa na mipango hii. Sasa Mbweni inafunguka, barabara za lami zinajengwa, mifereji inajengwa, lakini haya majumba yote tutapata watoto watasoma wapi? Lakini majumba yanaongezeka, tutaenda wapi kununua bidhaa? Yaani tutoke hapa mpaka soko la Bunju, Bunju B, au tuende mpaka Tegeta? Haiwezekani. Lazima tuwe na masoko yetu huku huku Mbweni. Lakini vituo vya afya, najua Mbweni mimi ni hospitali ile ya masista ndio tulikuwa naitumia muda wote, hata sisi tulioko Bunju nakuja kwa masista, lakini tupate kituo chetu cha afya kizuri kikubwa chenye hadhi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuwapigania, na mimi nitoe wito kwa wenyeviti wa mitaa, kila tunapotengeneza mipango, aidha maeneo yetu kupimwa au tunapopanga, lazima maeneo ya jamii tuyawekee kipaumbele. Ardhi haiongezeki, binadamu tunaongezeka. Kwa hiyo la kwanza, uongozi wetu uthamini sana maeneo ya kijamii. Wapi patakuwa na soko, wapi patakuwa na kituo cha afya, wapi patakuwa na shule zetu na maeneo ya kuzikana. Kwa hiyo hayo nasema diwani anafanya, lakini nitoe wito kwa wenyeviti wote wa mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam, Kuyaweka hayo maeneo muhimu sana katika mipango yao ya ardhi. Sasa leo tumekuja kukagua barabara, nimeridhika na kama walivyosema wenzangu, Mbweni hii katika kata tumepata zaidi ya bilioni 21 kwa ajili ya barabara, na nimewakuta wakandarasi wanafanya kazi vizuri na watamaliza kwa wakati. Naomba mtoe ushirikiano, na katika hili wote tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kata hii iliyokuwa na mafuriko, iliyokuwa maeneo hayapitiki, wananchi wana kero, lakini ameelekeza fedha zimetoka zaidi ya bilioni 21 kujenga barabara na mifereji, lakini pia bilioni 9 zimetumika kwa ajili ya mifereji hiyo, na kule kwa Mama Chacha kama ambavyo tumeahidiwa, kandarasi amepatikana, tutakwenda kujenga mifereji kuondoa kero, na kadri hela zitakavyoziwa zinapatikana, serikali itaendelea kutenga fedha kuondokana na changamoto mbalimbali. Nimeenda maeneo kule Malindi huko, watu walikuwa hawawezi kufika majumbani kwao na magari, wanapaki maeneo mengine, lakini sasa watafika. Na miundombinu inayoboreshwa na serikali ya awamu ya sita, hata nyie ambao nilikuwa wakazi wa asili, maeneo haya bei zake zitabadilika sana, kwa sababu lami kila maeneo. Kwa hiyo ni fursa tutaitumia vizuri, lakini kikubwa tutoe ushirikiano. Niwapongeze wenye viti wa mitaa, kila barabara nilikopita wamo wamejitokeza, na hiyo ndio inayotakiwa, sio kusimuliwa, kwa sababu wanaofaidika ni wananchi katika hiyo mitaa. Basi baada ya kusema hayo, nilitaka niwasikie, naondoka na mimi nimeridhika. Mmetoa madukuduku yenu, serikali itaendelea kufanyia kazi. Tunaomba ushirikiano. Asanteni sana.